Kuhubiri taenda kidogo kidogo ulipata kunielewa. Nilitafakari mambo mengi sana sana juu ya kurudi. Wakati mnaimba hapa, mnaimba, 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 na waza hao wote wataondoka kweli? Hawa Yesu akirudi saizi wataondoka kweli? Hawa watu wanaoimba kwaya hapa, praise inaimba watu kama 20 hivi wako hapa, wamejipanga, wanaimba. Je, wana sifa ya kwenda mbinguni? Wana sifa? Hao wanakwaya wanaimba vikwaya vijana, wanaimba nani? Je, wana sifa ya kuona kwa Yesu akirudi sasa, akarudi sai, wana sifa ya kwenda mbinguni? Nikawaza kwa mchungaji na mama mchungaji wako hapa mbele. Je, wana sifa ya kwenda mbinguni? Wana sifa ya je, akija Yesu wote hapa watanyakuliwa au mmoja atanyakuliwa au mmoja atabaki? Tumekaa kwenye kiti hapo, umekaa kwenye kiti hapa. Saa hii Yesu akirudi sasa, saa hii Yesu akirudi, je, utanyakuliwa? Utaenda? Angalia njia zako, angalia njia zako, angalia matendo yako, angalia mawazo yako ulionayo, angalia tabia zako za kila siku unazofanya, una matendo yako unayofanya. Je, una sifa ya kumwona Mungu au una sifa ya Yesu akirudi, unayo sifa ya kukutana na Yesu ukamlaki pale mawinguni? Una sifa? Muulize mwenzako, una sifa hizo? Una sifa ya kunyakuliwa? Una sifa ya kunyakuliwa? Haleluya, haleluya. Lakini sio tu tunaimba tu Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana. Hata mashetani wanaimba Bwana ni Bwana, wanaimba kabisa. Uonaje waimba wanaimba Bwana ni Bwana, lakini watu ni wazinzi wako madhabahuni. Ni Bwana ni Bwana, watu ni wachawi. Bwana ni Bwana, wanahubiri kama mimi wa mchungaji. Utakuta mchungaji mzinzi, askofu mzinzi, mwasherati, lakini anasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ipi? Wakorinto wa kwanza 11:26. 11, Wakorinto wa kwanza 11:26. Kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Huyu ni Paulo analiambia kanisa wanapokusanyika na kula mkate, waitangaza nini? Mauti ya Bwana hata ajapo. Mkate ni neno la Mungu na kinywaji kinaitwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Anasema kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Haleluya. Bwana libariki neno lako katika jina la Yesu. Ahadi ya kurudi kwa Yesu, kuja mara ya pili kwa Bwana duniani ni somo moja muhimu sana kwa Mkristo yeyote aliyeokoka. Waandishi wa Agano Jipya wamejadili kitu hiki zaidi ya mara 300 kwenye Biblia, mara 300 wamejadili juu ya kurudi kwa nani? Kwa Yesu, mara 300. Leo hii huwezi kuona watu wakihubiri habari ya kufanya nini? Habari ya kurudi kwa Yesu. Na kati ya moja ambayo huduma ambayo Mungu ametupa Ni kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Narudia tena, maagenda mojawapo ya utumishi ambao Mungu ametupa ni kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Nikikuelezea mwaka huu utabarikiwa, unasema amen. Nikikwambia kwamba mwaka huu na Yesu karibu anarudi, watu wananyamaza kimya. Kwa nini? Ni kama kitu kigeni. Ndio maana kila siku sisi tunaimba, tunahubiri watu funguka, funguliwa, funguliwa, funguliwa. Je, na swala la mbinguni wanataka watu wafunguliwe ili waone kwamba wanakwenda wapi. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Mwisho wa uponyaji wako uishie jehanamu. Mwisho wa kufunguliwa kwako, mwisho wa kuponywa kwako, mwisho wa ulikuwa huna watoto tukakuombea ukapata watoto, mwisho wa siku utupwe jehanamu? Hapana, ufunguliwe alafu pia uwe na uzima wa milele. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo unatakiwa ufunguliwe, tukupe ufunguo wa kufunguliwa. Baada ya kufunguliwa pia uelekee mbinguni. Usiishie kuponywa alafu kaenda jehanamu. Usiishie kufunguliwa alafu kaenda jehanamu. Usiishie kuendesha kagari kako mwisho wa siku unatupa jehanamu. Usiishie kwamba kazi yako, cheo chako kazini kimepanda alafu mwisho wa siku tupwe jehanamu. Hatuko hivyo. Tunataka ufunguliwe, Mungu akupandishe cheo, akupandishe madaraja kadha wa kadha, lakini pia mwisho wa siku umuone Bwana Yesu. Mwisho wa siku uende uzima wa milele. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Watu wengi wanapenda sana uponyaji, miujiza, ishara, maajabu. Na ndio wachungaji na sisi tumeelekea wapi? Kwenye ishara na nini? Na maajabu. Sikiliza ndugu yangu, unaweza nikakuombea ukaponywa, sawa, ukafunguliwa, alafu Yesu akirudi saa ile unaenda jehanamu. Utakuwa umepata faida gani? Utakuwa umepata faida gani? Mungu ametuahidi kwamba sisi tuishi miaka 70 alafu miaka au 80, si ndio? Tumeahidiwa hivyo, si ndio? Si ndio? Lakini vipi uishi miaka 70 sawa, uishi miaka 80 sawa, alafu mwisho utupwe jehanamu, utakuwa umepata faida gani? Na duniani huku mchungaji alikuwekea mkono ukafanya nini? Ukaponywa. Na ukawa kanisani unakaa kwenye kiti unasali, na ukachangia mchango wa ujenzi kabisa, ukawa mwaminifu kuchangia ujenzi kabisa. Na sisi tunasema huyu mtumishi wa Mungu ni mwaminifu sana. Tunaona kwa sababu ya matendo yako ya nje, tunakuona wewe ni mwaminifu. Tunapoachana kutoka hapa kanisani unaelekea nyumbani, huko ndiko maisha ambayo Yesu anataka, kule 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 nyumbani, kule nyumbani, kule nyumbani, nyumbani, kazini, kazini kule, nyumbani kule, mtaani kwako kule, safari zako zote, huko ndiko unatambulika kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu. Unaenda mbinguni au uendi mbinguni. Hapa hatujulikani. Mchungaji, unawajua wote hao? Wanakuja kama kondoo hapa, lazima wengine wanakuja fisi. Yaani wanakuja kama kondoo lakini kumbe ni fisi. Muulize mwenzako, wewe ni kondoo ni fisi? Leo nakuuzi kabisa leo. Leo nakuuzi kabisa leo. Leo nakuuzi kabisa. Kuna watu nawaudhi leo, kuna watu nawaudhi leo. Na kuna watu wanaponywa leo. Haleluya. Haleluya. Muulize tena, wewe ni fisi, ni kondoo? Ni mbuzi au kondoo? Oh, haleluya. Tukisema maombezi hapa, maombi, haleluya. Leo kuna maombi bwana. Leo mambo mazuri. Lakini mambo mazuri pia yawe pande zote mbili, yawe mazuri uponywe, lakini uzima wa milele uone. Hakuna faida ndugu yangu, mimi nilipompokea Yesu sikutaka utajiri. Nilimtaka mimi Yesu atawale maisha yangu, afu mwisho wa siku nimuone milele. Haleluya. Haleluya. Hujasoma Biblia inasema heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Maana yake watakatifu waliooshwa kwa damu yake, hao ndio watamuona Mungu. Naandikwa maandiko sasa, pasipo utakatifu haiwezekani kumuona Bwana. Pasipo utakatifu haiwezekani kumuona Bwana.
Unaweza ukawa unaimba, unasali, unahubiri kama mimi, unafundisha kama mimi, una karama kadha kadha wa kadha. Karama hizo sio maanisha inamaanisha wewe una uzima wa milele ndani yako. Hakuna. Hivyo ni vipawa ambavyo Mungu ameachilia. Unaweza ukaponya watu, ukafungua watu, lakini jehanamu unaenda. Kuna faida gani sasa? Ndio maana akasema msifurahi kwa sababu natoa pepo. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Wewe unafurahi, nimetoa pepo leo mchungaji, nimetoa pepo leo, nimetoa pepo kabisa. Yesu anakutazama, umetoa pepo sawa. Jina lako kwenye kitabu cha uzima lipo? Jina lako, unajua jina lako kwamba limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Una uhakika gani kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mpaka dakika hii, kama sio limefutwa? Wamenyamaza kimya. Mchungaji, watu wako leo na waharibu haribu. Haleluya. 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 Nikamwambia Mungu, naomba nipe ujasiri, maana ujumbe huu sio wa kawaida. Kurudi kwa Yesu. Wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Unatamani kwenda mbinguni? Tuombe saa hizi uondoke. Si anasema mkiniomba lote kwa jina langu, tunaweza kukufungulia njia uondoke. Lakini una sifa. Una sifa. Kuna siku moja nilihubiri somo la mbinguni kukoje. Alafu nikaomba Mungu, Mungu akanisaidia, nikaomba Mungu, nataka leo tuone mbinguni. Wewe acha mchezo. Ilikuwa ni Mungu ana maajabu sana Mungu. Yaani Mungu ni Mungu wa maajabu. Yaani Mungu anashangaza. Tukaomba tukafanya yale mazoezi. Mbingu ikoje? Tukaomba mazoezi. Tukafanya mazoezi ya kuomba. Bwana, upako ulishuka. Uliposhuka ule upako, kuna watu walichukuliwa wakaenda. Na jamaa alipoenda, mwingine anasema niliona maua mazuri sana. Yaani na kuna melemeta. Sikutaka kurudi. Sikutaka kurudi. Lakini nafumbua macho yuko duniani, bado yuko duniani. Usifanye mchezo bwana. Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. I say, mimi mbinguni pamoja kwamba napenda sana lakini sipendi kuondoka sasa. Yaani hata niambie Yesu sasa hivi nimekuja kukuchukua, sichusie, nimwambie Bwana bado. Sasa mimi nataka nikienda Kigamboni navuka huku namuona Samuel. Namuona mchungaji, naona kanisa la Mungu safi namna hii tunaonana. Alafu nikachukua kana kigari kangu navuka ng'ambo na hapana kama Yesu mkuu wako wewe ni mkuu kwa kweli umeumba bahari hii na nini. Naenda nyumbani namuona mke wangu, naona mtoto wangu na nini na nini. Safi. Sasa niende mbinguni kufanya nini sasa hivi? Samuel itaonana saa ngapi Samuel? Kwa sababu kule tukiwa kule ni gauni tu wote tumevaa suti moja. Oh haleluya. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya. Yaani kuhubiri kule Samuel tutahubiri. Hatutahubiri. Wala tuanze kupongezana, oh haleluya Samuel, haleluya. Kule ni kazi moja tu. Inama inuka, inama inuka, inuka, haleluya. Hamna cha kuulizana wewe vipi bwana, habari Musa vipi yani? Hakuna hiyo. Na kama mwenyewe ndio kiroho chako ilikuwa ndio ovyo ovyo, Musa mwenyewe utamuona wapi? Yuko hapa kama hapa na Ubungo. Musa kwa kazi aliyofanya, wewe uko huku Kigamboni, kama Kigamboni saizi. Ikulu iko wapi? Dodoma. Sasa jamaa amekaa karibu na nani? Musa amekaa karibu na nani? Na Bwana Yesu amekaa namna hii. Na Bwana Yesu. Wewe mwenyewe ulikuwa unaiba zaka. Baadaye ukatubu kwa siku moja, ulipotubu na Yesu na akarudi na ndio ukapata lift hiyo. Alafu ukakaa uko Kigamboni, Yesu yuko wapi? Dodoma Ikulu. Lakini jana mmojaenda afadhali. Ila unaishia huku kuna inama na kule Kama tunaona Kigamboni tunamwabudu Mungu, si ndio? Na kule Kimungalalia tunamwabudu Mungu, na huko kote tunamwabudu Mungu. Lakini Yesu yuko wapi? Yuko mbinguni. Punga mkono namna hii. Amani iwe kwenu. Amen. Amen. Kwa hiyo nimesema waandishi wa Agano Jipya wamejadili kitu hiki zaidi ya mara ngapi? Mara 300. Haleluya. Kwa lazima kwamba kurudi kwa Yesu ni jambo la lazima. Lazima aje awachukue watoto wake. Amen. Lini sasa? Lazima aje mara ya pili. Kwa swala la kuja Yesu mara ya pili ni halisi. Ni halisi kabisa. Okay, Yesu namba moja, Yesu alizungumzia kuhusu kurudi kwake. Tuanze hapo. Yesu alizungumzia kuhusu kurudi kwake. Kurudi kwake. Yesu alizungumzia kuhusu kurudi kwake. Mathayo 24 mstari wa 30. Simaanishi upunguze spidi ya kujenga. Sawa? Maana kuna wengine wanasema kama Yesu anarudi basi kuna haja gani ya kujenga? Tuendelee kujenga na magorofa na kujenga na kuhubiri injili na kuoa na kuolewa. Sawa sawa. Akija kitukuta tunafungisha ndoa ni baraka. Akija kukuta tunajenga ni baraka. Haleluya. Haleluya. Mathayo 24:30. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Rudia tena hapo. Ndipo itakapoonekana ishara yake, umepona eh? Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Niko hapo kwambia Yesu anarudi. Niko narudia tena, Yesu anarudi. Niko kwambia tena, Yesu anarudi. Na kama anarudi, unapaswa kujiandaa. Unapaswa muda wote masaa 24 uwe mtakatifu, roho na mwili. Usilale huku umeumizana na mkeo. Usilale huku umeiba zaka. Usilale huku umeiba dhabihu. Usilale huku umemkosea jirani yako au ndugu yako. Maana Yesu anakuja saa yoyote usiyodhani, anakuja. Anarudi. Ukiwa kazini, hakikisha uko salama, yani una amani na watu wote. Hauna kinyongo na mtu yeyote. Haujamkosea Mungu, haujamkosea jirani yako, haujamkosea ndugu yako yoyote yule. Kwa sababu Yesu anapokuja, anataka kukuja, anakuja kuchukua waliooshwa kwa damu yake Yesu Kristo, na ambao wamefua mavazi yao, na ambao wametunza neno la Bwana, na ambao walio waaminifu, watu wa kweli wasio na ila wala kunyanzi, hao ndio Bwana atawachukua. Hao ndio Bwana atakao wanyakua. Maana itatokea kufumba na kufumbua. Haleluya. Na wahubiri feki wataachwa, na wachungaji feki wataachwa, na mitume feki wataachwa, na manabii feki wataachwa, na wazee wezi, mashemasi wezi, na wachungaji wezi, na wahuni wataachwa. Siku ile inakuja. Namba mbili. Point namba mbili. Point namba mbili. Malaika walitabiri kurudi kwake. Malaika walitabiri juu ya kurudi kwa Yesu. Walitabiri na walimuona Matendo sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 11. Walimuona Yesu wakati anapaa. Watu walimuona Yesu anapaa katikati yao, anaondoka huyo, anaondoka. Siku nyingine mkuta kuna mchungaji wenu anaondoka, anapaa. Mnasemaje? Anapaa. Bahati nzuri akipaa na mke wake wanaondoka huyo, wameshikana mkono wanapaa. Oh, haleluya. Mchungaji, hakikisha mkeo anaenda mbinguni. Mama, hakikisha baba mume wako anaenda mbinguni. Msikwazane. Amen. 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 Hakikisha na wewe mama uliolewa, mume wako anaenda wapi? Anaenda mbinguni. Na wewe babu uliooa, hakikisha mke wako anaenda wapi? Anaenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Vipi mmegombana kule chumbani na Yesu anakuja sasa ile mnapigana vijembe, mnapigana mnageukana mzungu wanne. Kitu gani kinatokea? Na jana ametoa mapepo hapa kanisani. Si ndio? Piga mapepo, matoa mapepo. Alafu ufika nyumbani ngumi zile. Mnaanza kuzozana. Alafu hamja mpaka mnalala usingizi, kila mtu analala usingizi na wewe unalala usingizi, hamjasameheana. Mnategemea nini? Katibu. Mnategemea nini? Haleluya. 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 Mimi namwambia mke wangu, leo tusilale na vikwazo. Yesu anarudi sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya. Matendo 1:10 hadi 11. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakisema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Hawa jamaa walimuona Yesu akifanya nini? Walimuona Yesu akifanya nini? Huyo anaruka, anapaa hewani. Vipi mkimwona mchungaji wenu anahubiri, anahubiri, anakuta huyo anapaa hewani, alafu anatokezea kadirisha hapo kwenye mlangoni huko juu juu, anaondoka, anapaa. Hey, jamani mchungaji leo vipi? Leo vipi? Anapaa. Unakuta huyo na mchungaji kama amejaliwa neema hiyo, wote wanakwenda jamani, alafu nyinyi mmeachwa vipi? Vipi mchungaji akiondoka na kanisa lote? Wow. Inapendeza. Inapendeza. Inapendeza sana. Alafu tufika kule tunaanza kugongana hapa. Tunaanza kugongana bwana Aisee, na aisee habari za Kigamboni. Unajua tulikuwa pale Kigamboni pale. Oh, tunamshukuru Mungu aliyetufikisha mbinguni. Haleluya. Haleluya. Sasa lazima kanisa la Mungu lazima lijue, lifahamu Yesu anarudi. Kanisa linatakiwa liwe kwenye kituo. Ndio maana gari halisubiri abiria, si ndio? Abiria ndio anasubiri nini? Anatakiwa wahi kwenye kituo. Sawa? Unawahi pale, unasubiri gari. Kwenye ulimwengu wa roho unatakiwa uwe kituoni. Oh, haleluya. Haleluya. Kwenye ulimwengu wa roho ndio maana Yesu akasema kwamba kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Kukesha maana ukae tayari. Kama unavyokaa tayari kwenda Kariakoo, uko stendi, unaenda hapo darajani, unakaa pale, unaanza kusubiri daladala. Unakaa pale unasubiri daladala. Nyingine ukuta zimejaa, zinapita. Na zimejaa, zinapita, umechelewa. Unashangaa mpaka saa 2, mpaka saa 3, mpaka saa 4, umechelewa. Kuchelewa chelewa kwako huko kutakuangamiza. Unakuja kanisani saa ngapi? Unakuta gari lilifika limeondoka. Unatakiwa ukae kwenye kituo, kwenye ulimwengu wa roho unatakiwa ukae kituoni tayari kwa ajili ya kuondoka. Walokole wengi ni wazembe. Walokole wengi ni wazembe, wana michanganyo. Eti kwa sababu damu ya Yesu ipo, anasema hakuna shida, nikitenda dhambi damu ya Yesu itanitakasa. Na anatenda dhambi kwa kukusudia kabisa. Dhambi yoyote uliyoitenda kwa makusudio hujasamehewa mpaka leo. Dhambi yoyote ambayo umeifanya kwa kukusudia Umetenda dhambi alafu baadaye utatubu, alafu unatubu, hiyo dhambi hujasamehewa, kwa sababu Mungu anaiona nia yako ya ndani ni ya kinafiki. Hata uninyamazie, hata uninyamazie, hiyo dhambi hujasamehewa. Tengeneza mambo yako. Mungu anataka mtu ambaye anabadilika, anabadiliko. Kutubu manake kutorudia kosa. Kutubu manake kutorudia kosa ulilokwisha kulitubia, usirudie tena. Ndio maana ya kutubu, ndio maana ya kugeuka. Ndio maana Musa akaona kijiti kinateketea. Alipoona kile kijiti kinateketea, baadaye anashangaa kile kijiti kinaungua alafu hakiteketei, kinaungua lakini hakiteketei. Akaamua kuendelea mambo yake, ameendelea. Baadaye anasikia sauti, "Musa, Musa, vua viatu." Anageuka, anaona maandiko sema alipogeuka Bwana akazungumza naye. Haleluya, haleluya, haleluya! Na wewe utakapogeuka na kuziacha njia zako mbaya, Yesu ataanza kujitokeza kwako. Yesu ataanza kujifunua kwako, ataanza kujifunua kwenye ndoa yako, ataanza kujifunua kazini kwako, ataanza kujifunua ofisini kwako, ataanza kujifunua kwako, kwa wewe kijana, kwa wewe binti, atajifunua kwako usiku na mchana. Utaanza kumwona Yesu kwa sababu umetubu, kwa kumaanisha kuziacha dhambi. Basi. Nalipata hapo? Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwingine tu kutokusamehe ndio kifungo chake kabisa. Wengine tu wanafungwa tu na wazazi wao waliwapeleka kwenye waliwaunganisha na madhabahu za mizimu ndio zinawatesa, lakini ukuta mtu hana kosa lolote. Sawa, unakuta hana kosa lolote. Unakuta mtoto wa miaka 2, 3, 4 amefungwa, unashangaa huyu dhambi amefanya nini? Wakati sio dhambi, kumbe kuna familia iliingiza kwenye nini? Kwenye mikataba ya mizimu ili kutesa familia. Lakini Yesu yuko hapa kuponya. Yesu yuko hapa kufungua. Haleluya, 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 haleluya. Yesu atarudije? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Punga mkono namna hii. Mama, unajua kati ya wewe na huyu nani atatangulia kuondoka duniani?
Hapana, sijui.
Eh?
Sijui.
Hujui? Ah, mama anasema hajui. Baba, kati yako na wewe, nani atatangulia kutoka? Kati ya mke wako na wewe. Wamesema? Eh? Aya, swali lingine. Mama, kati yako na mume wako nani atanyakuliwa na nani ataachwa?
Sijui.
Hajui. Eh, baba na wewe? Funga Biblia.